Tu kuna majanga huku.
Haya majanga gani tena?
Si huyo dada yako Habiba
Kafanya nini tena?
kahangaika we. Nikakaa chini nikamwambia mdogo wangu, maisha haya, mdogo wangu tulia, hataki kusikia, hataki kufanyeje, kaneng'eneka, kalibeba tumbo dada yako sasa hivi.
Eh? Haya, hiyo mimba ya nani tena?
Mimba hiyo ya nani? Kuna kijana mmoja muuza miogo ndo mwenye mimba hiyo.
Wewe unamjua? Wewe unamjua?
Lo, siku ile kaja mwenyewe kanikuta nafanyaje, napika, naona mtu kaja kavimba. Vipi? Oh, dada nina mimba. Mimba hiyo ya nani? Mimba ya Juma. Huyo Juma kwao unapajua? Oh, kwao ndio napajua. Nikamwambia kwanza mpigie simu aje. Kupiga simu mwanaume yule hapokei simu. Oh, mi sio mimba yangu. Yaani mwanaume kakataa pale pale. Huyu
Hata kwa nini anakataje hiyo mimba?
ndo hapo sasa, huyo dada yako tena nakwambia ndo kujifanya kulia. Juma unanikataa mie.
Ananiaje Juma sasa? Wakati yeye ndiye kafanya yeye kama akatai akaniki.
Ndo hapo sasa. Basi Juma yule kakataa. Nikasema hapa cha msingi na chisiko naye, ngoja kwanza tukafanye tukapime DNA kwa sababu dada yako kama unavyomjua mapepe atulii. Nikasema naweza nikamkazia mtoto wa watu, kumbe mimba sio yake kweli. Kwanza tukapime DNA. Kupima DNA kweli bwana, mimba ya Juma. Na Juma ndo mimba kakataa kata kata. Kwa hiyo ndo hivyo
Hata kwa nini haikatai? Kwa nini haikatai na yeye huyo Juma mwenyewe?
ndo hivyo mdogo wangu, yaani mimi mwenyewe ndo nashangaa. Kwa hiyo hapo mama akija na baba, wewe tu wape hizo taarifa, au simu yangu ikiwa na salio mtanitumia hata meseji au mtanidipu, nitawapigia na wewe pia utawaambia. Maana huko mara nyingi huwa hampatikani. Leo tu imekuwa kama vile bahati, nikapiga tu na ikapokelewa.
Yaani huku shoga yangu mtandao wenyewe unasumbua hata sielewi.
Basi ndo hivyo mdogo wangu, mambo ndo kama hayo. Dada yako kaacha kusoma, kabeba tumbo, kijana mwenyewe hana mbele wala nyuma, na kijana mwenyewe ndo kashamkataa.
Yaani yenyewe tumeshamkanya, tumeongea mpaka tumechoka, hata sielewi na nimeshachanganya.
Ndo hivyo sasa hivi yupo na tumbo lake kaka, uso mdogo kaa pilitoni, lishamshuka.
Jamani, mtoto anatupa matatizo, majanga kila siku, majanga kitoka ile anatoka anaingia lingine, kitoka huko anaingia kwingine. Jamani,
Yaani we acha tu. Yaani bora hata baba asingeuza yale mashamba yake. Hauza mashamba kulisomesha jitu lenyewe matokeo yake limekuja kupata mimba.
Mashamba yameuzwa kwa ajili yake. Kuhangaika kupata mimba.
Yaani hiyo hela, yaani hiyo hela bora hata angejenga, tungejua tumejenga nyumba.
Ndio hapo tutafanyaje?
Kwa hiyo nyie mnakuja lini huku?
Yaani hapa kwanza namsubiri shemeji yako arudi kwa sababu amesafiri. Akisharudi nitaongea naye vizuri kuhusu kama huyu mama mjamzito tumfungulie biashara au mipango yake Kigoma tunamtafutia nauli aje huko huko kwa mama yake. Siwezi kukaa na lizigo mimi.
Aje tu huku alime, mashamba yapo yamejaa tele, aje alime.
Atakuja maana si ndio alichokuwa anakitaka. Anasomeshwa mtoto kusoma hataki, anakimbilia wanaume. Amekipata tena ndio hivyo. Akikaa huko akili ndio itamkaa sawa.
Yaani hadi nishachoka. Yaani wewe baba mpaka baba ataanza kuongea mwenyewe barabarani kwa staili hii.
Ndio hivyo mdogo wangu.
Laki 8 nzima kupelekwa shule, bado baba akope, bado auze mashamba, bado tena abebe mimba.
Yaani hatari, akili inakuwaje? Ndio hivyo. Ishatokea kijana kakataa kata kata. Kutimia.
Basi hata mtapanga safari, mtapanga mle. Mimi mama akitoka shamba nitamwambia utaniambia, nitamwambia nitamfikishia ujumbe tena baba, mje mkae tujue, alafu tumpigie mhusika mwenyewe aje, ili tuongee vizuri tuelewane.
Basi sawa. Punguza mwendo binti. Mpenzi wangu tabibu, naahidi kuwa mpole, ukiniacha hai unanijua chokozi, napenda kukutania toto chuchukas kwa nani nafinyia kukulisha kwa mapozi na chochote. Mama kija huyo.
Shikamoo dada.
Ah, habari vipi? Safi. Za huko?
Salama sijambo.
Ah, za utokako.
Namshukuru Mungu.
Ila mimba imekupendeza.
Dada wenyewe umeanza.
Nimeanza kitu gani? Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Wewe tena.
Nimewapigia simu leo wazazi wako kuambia.
Vilikuwa vinahusiana nini lakini dada?
Vile wasanii kwa mimi nikaenda kwa kimya. Hivyo unavyoona mazuri haya. Nimepiga simu kapokea Pendo, kina mama sio alienda shamba. Nikamwambia kirudi mpeni taarifa, mwambieni huko Habiba mjamzito na mwanaume mimba kakataa.
Dada, lakini ungenisubiri kwanza mimi mwenyewe nifike ndipo useme.
Asa nikusubiri ili iweje? Kwa hiyo litaka jambo mimi nifumbie nalo kimya. Likitokea la kutokea mimi naweza nikakabiliana nalo hilo.
Ningesema mwenyewe.
Ungesema mwenyewe to. Kwa hiyo ndio hivyo.
Utajua wenyewe
Hapa namsubiri shemeji yako. Mambo yakiwa mazuri tutakufungulia biashara. Mambo yakiwa hayaeleweki mama, Nauli kwenu ukalime vimongwe, vibarua nyumbani.
nyumbani.
Huko huko unanengeneka. Kusoma utaki. Hayo unataka nini sio kama sio kulima.
Mimi siwezi kukaa mjini bwana.
Uwezi uka. Ndio utaenda. Utake usitake.
Bwana tuachane na hayo. Dada, chakula kipo kweli. Mimi nasikia njaa.
Wewe tena. Hiyo juisi umenunua.
Nimetoka kwa shoga yangu hapo.
Kwa hiyo ukapewa juisi chakula kwa dada.
Asha. Kwa kama nisindikiza akanigea jela ndo kanipitia kana juisi.
Kwa hiyo Juma ukimpigia simu anasemaje kwanza?
Sasa apokee.
Apokee. Yaani kagoma kabisa.
Kabisa dada.
Kwa hiyo hapo kwenye kichwa chako au kwenye akili yako unawaza nini kuhusu Juma?
Yaani kwa kweli hata sielewi.
Umezidi na wewe uangalie na wanaume wenyewe, kumbe mwanaume wenyewe muuza miogo. Mimi nikajua mtu wa maana muuza miogo. Ai.
Hapa kilichobaki tu dada, mimi nikusikiliza wewe tu kwa kweli. Maana hata sielewi.
Kwa hiyo sasa hivi ndo unanisikiza mimi ambalo lishatokea tena. Ungenisikiza tokea mwanzo wote ungeyapata. Mwanaume mwenyewe ana mbele wala nyuma.
Dada, na ukianza kuongea basi.
Sio kuongea, umezidi.
Sema
Nilipita pale siku nilienda dukani. Nikutana na shemeji. Kuangalia hivi Juma.
Anauza miogo, naambiwa si ndo katoka kuchukua huko shamba ni kwao huko sijui wapi.
Dada bwana, achana na story, mimi sitaki hata kumsikia.
Kapauka. Piki piki hovyo, yeye mwenyewe hovyo. Ai. Asa hebu kwanza naambia mmekutana wapi? Ulienda ulikuwa unaungwa miogo mdogo wangu.
Story ndefu tu.
Asa umeadaika na miogo na wewe.
Wewe acha.
Kweli sisi wanawake shetani wetu vipofu. Ai.
Kwa hiyo sasa jamani, mimi nasikia njaa.
Mimi sijapika. Sijapika leo mimi hapa kuna juisi tu hapa nishushe na subiri jioni. Mpaka shemeji yako akirudi hapa.
Wewe una juisi yako si ndio? Kwa mimi sikumenyi.
Ndio. Aka, mimi nataka mijuisi yenu mikali mikali huko.
Hiyo unakunywa nini? Oh, juisi.
Basi bora hii.
Hizo Azam sasa hata kidogo. Bye. Chenji nabaki basi na nodoko.
We shindwa. Hapo kuna 2000. Tumia tu 1500 buku fungu la samaki, nyanya za 300, ndizi na kitunguu.
Yaani shida kukaa kwa ndugu ndio hivyo.
Ole wako hela yangu isha, nataka irudi 500 yangu.
Ah, mimi naamua bana dada. Ah.
Thubutu sasa, nengeneka. Kama unakupa mimba kwa kukataa, unahangaika tena kuomba tena hela za udongo ushindwe. Ulishindwa kusoma ukahangaikia wanaume. Sasa hizi na udongo. Shenzi nini? Fanya haraka uma utoke uende basi. Mimi mwenyewe njaa inaniuma nilikopo mbivu kupika nilikuwa sina msapoti. 500 irudi huko, 500 irudi.
Kila siku midagaa, kila siku midagaa mpaka mtoto apate chongo. Ah.
Sitampigia simu baba ya mimba wako. Na unakwenda kijijini sasa utakula misambu na mitembele umekosa kitunguu.
Mimi siendi dada.
Mtimi utabaki na nani?
Acha tutabana hapa hapa.
Utakaa na nani?
Mimi siendi.
Nani hadi ulikopo unaambiwa ulikopo mbishi.
Yaani bora nitafute tu biashara basi mimi siendi.
Eti uendi. Kijijini huko akajambia ni vizuri huko, akale visambu sijui matembele sijui nini. Sifunguli biashara, mimi siwezi kupoteza tena hela yangu. Kama nilipoteza shule tena nipoteze tena hapa, aka aende huko wazazi wake kijijini.